Habari za mchana. Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Haya. Leo tumefurahi kuwa na nyie kwenye kituo hiki cha Upendo ambacho kipo hapa Dodoma, na sisi kutoka klabu ya Yanga tumekuja na timu nzima ya viongozi chini ya kocha Nabi na assistant wake Kaze pamoja na viongozi wote wa technical bench, lakini pia tumekuja na wachezaji wa Yanga. Nani anawajua hapa? Rafiki, unawajua wachezaji wa Yanga?
Eh.
Wewe unamjua nani? Kaseke au nani?
Amaboko.
Eh?
Amaboko.
Moloko eh?
Eh.
Sawa. So yuko pia Jesus Moloko, yuko Dickson Ambundo, yuko Diara, yuko Kaseke, yuko Moloko kama nilivyosema, lakini pia tumekuja na viongozi hapa Dodoma. Mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans kakaangu Albinus yuko hapa, ndio mwenyeji wetu. Huyu anatoka Dodoma, sawa?
Sawa.
Omari yupo? Omari?
Omari yupo.
Omari yuko wapi? Omari yupo. Sawa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Leo tumekuja Yanga pamoja na kampuni inaitwa GSM, ndio wadhamini wetu, wametuletea zawadi hii kwenye kituo chetu cha Upendo. Tuseme asante.
Asanteni.
Haya. Zaidi ya hapo, imekuwa ni kawaida ya klabu ya Young Africans kuwagusa watu wenye mahitaji, na leo tuko hapa Dodoma na tutacheza mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji siku ya kesho. So tunawaalika mje uwanjani kuangalia Yanga. Sawa?
Sawa, tutakuja wiki ijayo.
Sawa. Kwa hivyo sasa rafiki yangu, huyu rafiki yangu anatoka Songea, si ndio?
Eh.
Bomba mbili pale.
Eh.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Bosi wetu anaitwa Mr. Ghalib, sawa, wa GSM, na yeye ni mtu wa Songea. Sawa? Mtu wa wapi?
Sawa, Wasongea.
Ndugu yako.
Haya.
Bombi nyumbi. Sawa?
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Na hizi zawadi ziko kwa ajili ya kituo hiki, kituo ambacho kipo chini ya Mama Teresa, chini ya Kanisa Katoliki, na jitihada hizi ambazo zinafanywa na Mama Teresa zilianza zamani sana. Mimi nimesoma historia ya Mama Teresa. Ni mama ambaye amezaliwa nchini Albania, mwenye asili ya Albania na India, na ameishi miaka mingi sana. Amezaliwa mwaka 1910 na amekuja kufariki nafikiri mwaka 1997. So ameishi maisha yake yote kwa ajili ya kumtumikia, kwa ajili ya kutumikia kanisa, lakini pia kutumikia watu wenye mahitaji kama haya. Na katika ukanda huu wa Afrika, kituo cha kwanza cha Mama Teresa kilijengwa mkoani Tabora. Katika Afrika nzima, kituo cha kwanza kilijengwa Tabora, na kituo hicho kilijengwa mwaka 1950. Na huu ni mwendelezo wa vituo ambavyo wamekuwa wakivijenga chini ya Kanisa Katoliki. Kwa hivyo ninayo mama huyu alipita makubwa sana katika hii dunia, na ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kupata ile wanaita award ya juu kabisa ya peace, inaitwa Nobel Peace, ambaye aliipata mama huyu Mama Teresa kwa jitihada zake za kusaidia dunia na watu wenye mahitaji magumu. Kwa hiyo tunamwombea huko alikotangulia, lakini pia na sisi tunajifunza kupitia kwake kutengeneza vitu ambavyo vinarudisha kwenye jamii ambayo ina mahitaji. Hapa Dodoma nafikiri hiki ni kituo kimojawapo ambacho kinalea watu hawa wenye mahitaji wanaotoka kwenye kada tofauti, wazee, vijana, watoto, walemavu. Lakini pia nafikiri kuna kituo kingine kama hiki ambacho kipo Hombolo katika mkoa huu bado wa Dodoma. Kwa hivyo sisi kama Young Africans, kama GSM Company, tunapaswa na sisi kuguswa na watu wenye mahitaji kama haya, na leo hii tumeleta zawadi hii kwao kwa ajili ya kuonyesha na sisi support yetu. Kwa hivyo tuseme asanteni sana. Tuseme asante Yanga.
Asante Yanga.
Tuseme asante GSM.
Asante Johnson.
Basi mimi nawashukuru sana, na mwisho tutamwomba kaka yetu Albinus ambaye ndio mwenyeji hapa, basi naye atoe neno la shukurani, alafu tutakuwa tumemaliza process yetu. Karibu Albinus.
Shukrani.
Asante kwa niaba ya uongozi wa klabu ya Yanga na ndugu zetu wa kampuni ya GSM, basi tunashukuru kwa kile ambacho mmekifanya Dodoma, kwa sababu mimi ni mwenyeji wa Dodoma. Kwa hiyo naona kabisa kwamba watu wangu wa Dodoma ama kituo hiki kwa sababu kipo Dodoma, basi kimenufaika na ujio wa Yanga katika mkoa huu wa Dodoma. Huu ni utamaduni ambao klabu yetu ya Yanga imekuwa inafanya mara kwa mara na ni mwendelezo wa yale ambayo tunayafanya, kwa sababu kile kidogo tunachokipata basi tunagawana na jamii, kama tunavyosema kwamba sisi ni timu ya wananchi. Kwa hiyo basi kile kidogo tunachokipata tunagawana na wananchi wenzetu. Zaidi ya yote tuseme asante kwa wote walioshiriki katika haya, lakini pia na nyie tuwashukuru kwa kutupokea hapa. Asanteni sana.